Na uchambuzi pamoja na mahojiano mbalimbali kuhusiana na klabu ya Young Africans ambayo kwa hivi sasa ipo katika nchi ya Tunisia kuhakikisha kwamba wanapata ushindi na kuingia katika makundi. Bado tunaendelea katika point ile ile ambayo tuliachia kuhusiana na morali ya wachezaji ambapo wameweza kupitia matukio mbalimbali katika mitandao ya kijamii kutokana na maneno mengi yaliokuwa yanaongelewa na mashabiki pamoja na watu mbalimbali kwa kufanya vibaya siku ya Jumatano iliyopita. Mwalimu, bado narudi kwako tena. Umesema kwamba watu watakanyagana, watu patakuwa hapatoshi pale katika International Airport siku ambayo Young Africans atarudi hapa na matokeo. Je, maandalizi yako vipi? Labda uhakika kwanza wa 100% wa matokeo, na je, kama akishinda, maandalizi tayari ashaanza kuhakikisha kwamba Yanga anapokelewa kibabe anaporudi nyumbani?
Kwanza jambo kubwa kuliko lote, tumesema maandalizi yako vizuri, na nataka ujiulize Yanga imeenda kule zaidi ya siku 5 kabla. Haijawahi kutokea.
Yaani kweli kabisa.
Na tunafanya hivyo sio kwa bahati mbaya, na viongozi wafanyi kwa bahati mbaya. Wanajua mechi hiyo wanahitaji. Tumesema kule na viongozi wapo kuwa wanapambana. Sisi ambao tuko Tanzania na tushajiandaa na inajulikana kwa Yanga itafuzu hatua ya makundi. Huku tushapanga taratibu na za kuwapokea timu. Watu hawatakanyagana blaza. Watu tutavimbirwa kwa furaha. Kanyagana ni hatua ya pili. Baada ya matokeo watu watavimbirwa kwa furaha. Ni utaratibu tu anatakiwa serikali kama ikiwapendeza waweze kuweka. Kama kuna kikosi maalum waweke kikosi, watuambie barabara gani tutapita. Hiyo ndio mambo ambayo tunataka tunashughulika nayo mpaka siku ya Alhamisi. Tunajua barabara fulani zitafungwa kwa ajili ya Yanga inatoka Tunisia baada ya kufika hatua ya makundi. Ndio hizo tunazifanya. Tunatakiwa tufahamu kuwa kuna vitu fulani, kuna farasi wangapi ambao kuongoza msafara wa Yanga na kadhalika. Na TFF anatakiwa wajue kwa Yanga anaenda hatua ya makundi, tafsiri yake kwa mechi ambayo inayofuata ikiwapendeza na Kagera, si ndio? Kwa sababu mechi inaanza tarehe 9. Ili Tanzania almost utachukua karibia siku 3, karibia tarehe 12 utafika Tanzania, tarehe 11. Kwa lazima afahamu kwa Yanga mechi ambayo anakuja na Kagera ikiwapendeza lafaje waiondoe kwenye ratiba, kwa sababu hayo mapokezi sio tu atakuwa mapokezi kwa ajili ya Yanga, ni mapokezi kwa ajili ya furaha ya nchi. Hii ni timu ya wananchi na wananchi nao wanataka furaha, kwa sababu kama wananchi watakuwa barabarani, wananchi watakuwa kila sehemu, kwa manake au wenye nchi yao na wakuja kupokea timu yao, kwa siku hizo manake zitalishwa kazi. Kwa manake na serikali wanafahamu hiyo, watajua siku ya Alhamisi au Ijumaa itakuwa ni mapumziko, kwa wananchi wana furaha, timu yao inakuja, wanalisha kazi. Kwa shughuli zote siku ya Ijumaa au Alhamisi, shughuli zote za kawaida kabisa itaacha tu ni hospitali, magereza basi, lakini shughuli zingine zote zinaahirishwa kwa ajili ya kupokea mapokezi ya Yanga, na tushajiandaa kwa hilo. Kwa mwana Yanga yoyote, sehemu yoyote, nchi yoyote, relax, tunaenda kufanya jambo ambalo tumetumwa na taifa. Vijana wanafahamu, nchi wanafahamu, kiongozi anafahamu kuwa jambo kubwa, furaha kubwa atatupa siku ya Jumatano ni kuingia hatua ya makundi. Na nakwambia blaza, tuko hapa. Yanga nitafute siku ya Alhamisi, Yanga anaenda makundi kwa kibabe.
Kwa kumalizia kwako, bado nipo kwako mwalimu, dua yako ya dakika ama sekunde 30 kwa Young Africans pamoja na mashabiki wa Yanga ambao walikuwa wanatufuatilia live kupitia Super TV YouTube channel yetu hivi sasa.
Jambo la kwanza, tufumbe macho. Tunaomba kwa niaba ya hii timu, tunaomba kwa niaba kwa
Yes, mtazamaji wa Super TV, ni mwalimu huyu akiomba sekunde zako kadhaa kufumba macho kuhakikisha kwamba tunaiombea kwa pamoja klabu yetu ya Young Africans kuhakikisha kwamba inaibuka na ushindi siku ya Jumatano.
Baba Mungu Mwenyezi ambao umetupa kibali mpaka sasa hivi kufika hapa tunajadili mechi. Baba Mungu Mwenyezi ambao umetupa kibali, ambao umepa timu yetu imeenda mpaka Tunisia. Baba Mungu Mwenyezi ambao umetupa kibali, timu ipo kule, viongozi wapo kule, kutuliana kibali hicho. Wewe ndo Mungu wa Isaka, wewe ndo Mungu wa Yakobo, wewe ndo Mungu wa kila aina ambao unampa ambaye mtu anayetaka na setaka. Yanga wanataka hiyo mechi, naomba wape matokeo kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, sema amina.
Amen. Hiyo ni dua fupi kutoka kwa mwalimu ambaye anakwambia kwamba Mungu anampa anayestahili, na Yanga kweli anahitaji ushindi siku ya Jumatano. Basi sisi hatuna budi kukwambia kwamba tuko bega kwa bega na Young Africans.